Inapostahili. Na kwingineko, gereza la Shimo la Tewa katika kaunti ya Mombasa na jamii inayoishi karibu wanatarajiwa kunufaika na huduma za uondoaji maji taka. Gereza hilo lenye wafungwa 1500 limekuwa likikabiliwa na changamoto kutokana na kukosa huduma hiyo.
Akizungumza huko Mombasa baada ya kuzuru gereza la Shimo la Tewa, katibu mwandamizi wa Wizara ya Usalama wa Taifa Winnie Guchu amesema mtambo wa kuondoa maji taka utajengwa kwa gharama ya shilingi milioni 30 katika eneo hilo, huku kamera za CCTV pia zikiwekwa.
Because this being a maximum security prison, we must make sure that we keep the, as the project comes, our prisoners must be secure. The community, yes, will benefit. So how do we make sure that we secure the prison and we make sure that the community outside is preparing? So we have gone to site, we have established where it is going to be put up.
Ichire tutachukua hatua.
Kwingineko, wakazi wa Mkima katika wadi ya Segera, kaunti ya Laikipia, wanaishi kwa hofu baada ya simba wawili kuwaua mifugo wao. Simba hao wanaaminika kutoka kwenye milima Loldaiga na kuwavamia mifugo hao wakati wa usiku.
KWS tunaililia, tunaililia. Sasa hii kitendo imefanywa asubuhi, jana tena iliua ng'ombe ingine mbili, juzi iliua tena ng'ombe ya mama mwingine. Sasa tunauliza tukiwa kama wazazi na wakaaji wa Mukima, tutafanya nini hili jambo serikali iingilie kati, sababu tuko na watoto kwa shule. Sasa siku hizi hata watoto wanaendanga saa ile jua iko juu.
Katika kaunti ya Nyamira, naibu gavana Daktari James Gesami ametoa changamoto kwa viongozi kuwahudumia wananchi. Gesami ambaye aliteuliwa hivi majuzi kwa wadhifa huo ameahidi kuwahudumia wananchi bila kuwabagua.
Able to work with you in fulfilling your mission for Nyamira County, which includes improving health services, strengthening agriculture, provision of clean water, opening up of roads, and further developing county government services.
Na wakazi wa wadi ya Mumbuni katika kaunti ya Machakos wamenufaika na mradi wa maji uliozinduliwa na serikali ya kaunti hiyo. Naibu gavana wa Machakos Francis Maliti amesema mradi huo utaimarisha maisha ya wakazi.
Water project is part of the many, many water projects that we have commissioned in Machakos County to serve our people. So far, we have commissioned 670 bores in Machakos County.
Hatimaye afisa mkuu wa afya katika serikali ya kaunti ya Garissa Roble Nuno amekanusha madai kwamba shule ya upili ya wasichana ya NEP kwenye eneo hilo limefungwa kutokana na visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Roble amesema idara ya afya itafanya uchunguzi wa ugonjwa huo kwenye shule za eneo hilo ili kukabiliana na hofu hiyo. Khalid Abdullahi, Darubini.